Okay. Aha. Nipende kukukaribisha tena ndugu mtazamaji wa vipindi vinavyoendelea hapa katika chaneli yetu. Big up sana kwa wewe uliye subscribe. Nipende kusema tu tunaendelea kujifunza vitu vingi sana. Leo bana, nataka kukuletea yale usiyoyajua kuhusiana na Simba na Yanga. Yawezekana unayajua lakini ulikuwa unayajua juu juu kidogo. Lakini leo sasa nataka nikakueleze historia kwa ufupi. Lakini nikupe historia kwa ufupi, nikupe za ndani ya usiyojua kuhusiana na Simba na Yanga tangu pale zilipoanzishwa mpaka sasa, kwamba je, nini kinaendelea, nini kinafanyika na mambo yanakuwaje. Lakini unachotakiwa kukifanya kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hujafanya chochote, fanya kusubscribe. E bana, kuna migogoro mingi sana ambayo imeshatokeaga huko nyuma kati ya Simba na Yanga, na ndo inatuletea historia, inakuwaje Simba anaanzishwa, inakuwaje Yanga anaanzishwa. Aisee, kuna utamu mwingi sana huko humu ndani, kuna vitu vingi sana tunakwenda kuvizungumza ambavyo wewe kama shabiki ukweli wa soka Tanzania bara utaenda kujijulia leo kwamba nini kilitokea na mambo yalikuwaje. E bana, nianze kwa kuzungumza kuanzishwa kwa hizi timu ilikuwaje na mambo yalikuwaje na mambo yalikuwa vipi, kwa nini huyu anaanzishwa, nani anafuata. Kati ya Simba na Yanga nani alikuwa wa kwanza kuanzishwa, nani alikuwa wa mwisho, ilikuwaje Simba anatokea, Yanga anatokea. Nianze kwa kusema tu kuanzishwa historia ya klabu ya Yanga bana, hii imeanzia tangu enzi za miaka 1910. Ingawaje historia kamili inaonekana kuanzishwa au kuanza kuandikwa ile 1935. Klabu hiyo hiyo ya Yanga ilitokana na desturi ya vijana wa Dar es Salaam waliokuwa wakikutana viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi, na baada ya muda wakaamua kuunda timu yao iliyojulikana kama jina la Jangwani Boys. Bana, maana yake sasa walikuwa wameamua sasa kufanyia mazoezi Jangwani, kwa hiyo wakaona bora hii timu tuiite Jangwani Boys. Bana, Yanga hiyo inakuwa katika mchakato wa kwanza hivyo. Ndani ya kipindi kifupi timu hiyo ya Jangwani Boys hiyo iliteka hisia za wengi kinoma noma waliojitokeza na kujiandikisha wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabu Mangala. E bana, kama wewe mtaalamu wa kufuatilia soka, kuna jamaa alikuwa anaitwa Tabu Mangala, alikuwa ndo miongoni mwa watu ambao walikwenda kujiunga na klabu hiyo, yani kujiandikisha kama wanachama hai. Lakini huyu jamaa sasa hivi ni marehemu bwana. Lakini na ilipofika mwaka 1926, e bana, walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule ya sekondari Tambaza. Wanachama 1926 hiyo wanafanya mkutano wa kwanza kabisa wa klabu Yanga. Lakini miongoni mwa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni kuiboresha timu, lakini wachezaji wake wengi walikuwa wafanyakazi wa bandari na mashabiki wengi walikuwa wabeba mizigo wa bandari. Unaona bana. Baada ya mkutano huo timu ilibadilishwa jina na kuwa Navigation. E bana, kwa sababu jamaa ni wa bandari wakaamua sasa tunaitoka kuiita timu Jangwani Boys tunaenda kuiita Navigation. Ilivyotokea kuwa moto wa kuotea mbali katika timu za wa Afrika enzi hizo kabla ya uhuru wa Tanganyika. Timu kama Kisutu, Kitumbini, Gerezani na Mtendeni zilikuwa hazifui dafu kwa wana wa Jangwani bwana enzi hizo. Ikiwa ulikuwa unafuatilia vizuri, unakuja kugundua kwamba Yanga inazidi kusonga mbele kutoka pale ilipokuwa na inazidi kwenda mbele. E bana, wakati huo ikiwa inatamba kwa jina Navigation, wanachama na mashabiki wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele na kuwatambia wapinzani wao kwamba katika kipindi hicho wao ndio zaidi, kwa sababu Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka wakati huo. Wanachama wa timu hiyo nao waliamua kuibadilisha jina timu yao na kuita Italiana. Hey, Italiana FC bana ilipata mafanikio ya haraka na kushangaza ilipopanda ligi daraja la pili kanda ya Dar es Salaam. Tumetoka kwamba Yanga ilikuwa inaitwa Jangwani, ikaja ikaitwa Navigation. Hiyo tunaiona inasogea sasa taratibu, inaenda kuitwa nini? Inaenda kuitwa Italiana. Mpaka inasogea daraja la pili, hiyo bado ni Yanga.
Bado sijakwenda kukwambia kwamba Simba inatokea wapi. Muda huo habari za Simba zilikuwa hazijulikani. Nobody knows kama kuna Simba au Simba itakuja kutokea. E bana, Jangwani Italiana ndo ilikuwa inavuma hapa town. Lakini sasa mwanzoni mwa miaka 1930 Italiana waliamua kuachana na jina lao la mapema kabla ya kuingia kwenye ligi hiyo, hivyo wakaanza kujiita New Youngs. Yeah. Yanga hiyo inaanza kutokea sasa. Kila ilipokuwa ikibadilisha jina ilikuwa ikifanya vitu vipya pia, kwani walikuwa wakiwa na jina la New Youngs waliweza kutoa kombe la Kasumu lililoshirikisha timu mbalimbali za Dar es Salaam. Tunakwenda sasa mwaka 1935, uwezo wa klabu ulishuka sana kusababisha wanachama kutofautiana na kuleta migogoro katika klabu. E bana. Na uliosababisha baadhi ya wanachama kujiengua na kuanzisha klabu nyingine. Wanachama walioasi klabu waliunda klabu iliyojulikana kwa jina la Queens FC 1935 hiyo, ambayo baadaye ilibadilisha jina na kuitwa Sunderland, ambayo kwa sasa ndio inajulikana kama Simba. E bana, umekuja kugundua kwamba Simba sasa, sina sababu ya kuielezea kwamba Simba ni nini. Yanga nimeshaielezea imetoka wapi. Simba unakuja kugundua kwamba imetokea pale tu wanachama walivyoasi kutoka kule Youngs, kwa sababu timu ilipata migogoro, kwa hiyo walijiita Queens FC, wakajiita Sunderland, baadaye wakaona Simba Soccer Club ndio itakuwa the best. Baada ya mgawanyiko, wanachama waliobaki walifanyia marekebisho klabu yaliyopelekea kubadilisha jina kutoka New Youngs to Young Africans. Mashabiki wengi walishindwa kutamka jina la Youngs kwa ufasaha, ambapo ilipelekea kuzaliwa kwa jina la Yanga maalum pale. Basi Yanga, Yanga, Simba. Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kugundua kwamba Simba na Yanga, Young ndo kama timu ya kwanza kidogo kutengenezwa, lakini ilikuwa na jina lingine, lakini Simba 1936 tumeiona. Ndugu mtazamaji, iwezekana ulikuwa hujui nini kilikuwa kinaendelea, ilikuwaje Simba, ilikuwaje Yanga. Naamini leo umejua sasa kwamba nini kilitendeka na mambo yakawa hivyo. Yanga kama timu ya wananchi ilileta hamasa sana katika nchi na kusaidia kuunganishwa wananchi kipindi cha kupigania uhuru wa nchi. Yanga imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu kuanzishwa kwake, ikiwa ni miaka zaidi ya 85, na imekuwa na mafanikio mengi sana. Simba pia tumeiona. Maanake sasa hivi ninapozungumzia Simba kwamba Simba ilitoka wapi, Simba ilikuwaje, unanielewa kwamba kumbe Simba yenyewe imetoka kwenye Youngs Africans. Maanake mwanzo ilikuwa ni Youngs, lakini leo tumekaiona Simba, tukaiona Yanga kuanzia mwaka 1936 tunaziona zinazidi kubamba na mambo yanakuwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sasa mshikaji wangu unazidi kuona sasa mambo yalivyokuwa, inakuwaje mpaka Simba inatokea. Nimesema walitoka kwenye Queens wakaenda Sunderland. Kuna vitu vingine hata sijavitaja hapo kama kuitwa Eagles. Kwa kuna vingine vinakuwa vinajitupia humo ndani, kwa sometimes kuna majina yalikuwa yanatokea kwa ufupi afu yanapotea ghafla. Ni kwa sababu tu ya muda, nitaelezea vitu kwa undani kidogo, lakini wewe kama mtaalamu wa soka unaendelea kufuatilia. Bana, labda niseme tu utafiti wangu mimi nimeufanya kupitia vyanzo mbalimbali. Nimefanya utafiti wa kina kwa kuyatanguliza au kwa kuangalia vizuri magazeti mbalimbali kama vile Tanganyika Standard. Wanahistoria hapo watakuwa wanakumbuka kwamba Tanganyika Standard ni gazeti ambalo lilianzishwa Januari 1, 1930. Bana, lakini kuna gazeti inaitwa Ngurumo lilianzishwa April 15, 1951. Nikija kumzungumza Uhuru sasa lililoanzishwa Disemba 9, 61. Lakini kuna Nationalist lenyewe ilikuwa ni Aprili 17, 64. Au ni magazeti tu ambayo ukipitia unajikuta unapata historia mbalimbali za Simba na Yanga, ilikuwaje, mambo yalikuwaje. Sasa njoo tuzungumzie mtanange wa kwanza kabisa. Kuna watu wengine wanasemaga mtanange wa kwanza alishinda Simba, alishinda Yanga. Sasa mimi naenda kukwambia leo. Ligi ya kabumbu Tanzania bara ilianzishwa mwaka 1965 ambapo mtanange wa kwanza wa ligi kati ya watani hawa wa jadi Simba na Yanga ulipigwa Juni 7, 1965.
Yanga ilifunga Simba bao 1-0 lililofungwa katika dakika 15 na mshambuliaji mahiri wa timu hiyo enzi hizo. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mawazo Shomvu. Mawazo Shomvi huyo. Baada ya kuwapiga chenga mabeki wote wa Simba na kuweka mpira nyavu ndogo. Hivyo Yanga ndiyo waasisi wa ushindi mechi ya ligi ya watani wa jadi. Hilo ni swala ambalo sisi kama wana michezo, watu wa soka, lazima tuliweke wazi kwamba Simba na Yanga, bana, Yanga ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kumfunga Simba. Lakini mambo yameendelea kwenda, nyewe wenyewe mmekuja kuona. Nimezungumzia timu ya kwanza kuifunga nyenzake, lakini sijazungumzia mabingwa wa kwanza. Bingwa wa kwanza sasa wa ligi, Simba ilishinda ubingwa wa kwanza wa ligi ulioanzishwa mwaka huu 1965. Hivyo Simba ndio waasisi wa ubingwa wa ligi ya kabumbu nchini. Bana. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani ambavyo mambo, wa kwanza kumfunga mwenzake ni Yanga. Yanga alikuwa mtu wa kwanza kumfunga Simba, hilo halipingiki. Lakini kunapokuja kwenye mshindi wa kwanza wa ligi alikuwa ni Simba. Simba alikuwa ni mshindi wa kwanza kabisa. Bwana we, kuibuka kidedea kumpiga Yanga na kuibuka mshindi. Hiyo ni historia tu kidogo kwa ufupi. Lakini pia nikizungumza idadi ya mechi ya Yanga ilizoshinda hapa sasa, hii nitoe kutokana na rekodi ya kuanzia mwaka jana Septemba kurudi nyuma. Mwaka jana Septemba kurudi nyuma. Mpaka mwaka jana Septemba kurudi nyuma tulikuwa tuna idadi ya toka mwaka 65 Yanga ilikuwa imeshinda mechi 38 kati ya mechi 106 za watani kwenye ligi. Lakini Simba walikuwa wameshinda mechi 31 kati ya mechi 106. Hivyo sasa kwa sababu Yanga wao walikuwa wameshinda mechi 38, Yanga walikuwa wameshinda 31, kwa hiyo tulikuwa tunaona kabisa kwamba walikuwa kuna difference ya 7. Ila video inayofuata tutatoa update sasa za kwamba kuanzia sasa hivi. Sasa hivi tunaona kuna ligi za NBC, kuna vitu kibao. Kwa hiyo tunaenda kutoa sasa kwamba ilikuwaje na mambo yalikuwaje. Tupate sasa rekodi za ubingwa. Mambo yalikuwaje. Kwa wale ambao labda hujaanzia mwanzo wa video hii, haukuwepo mwanzo tangu kipindi kinaanza, tumeshasema tu kwamba tumeanzishwa Yanga 1935 na 1936, mambo yakawa bam bam baada ya kutokea mavurugano kati ya viongozi, alafu timu ilikuwa inashuka shuka viwango bana, watu wakafurikana bana bana, watu wakajiengua, watu wakaanzisha matimu mengine. Lakini Yanga ndio timu kongwe, tumeshasema hapo awali. Yenyewe ilianzishwa 35, lakini Simba ilitokea ubavuni mwa Yanga baadaye huko. Lengo sio kutaja ilikuwaje, nani alikuwaje, lakini tunaonyesha tu kwamba jinsi gani hawa watani wa jadi walianza mpaka leo tunaona kabisa leo ni Simba Yanga, kila mtu anazungumza Simba Yanga, Simba Yanga. Sasa kama nilivyosema hapo kwamba tuende tuanzie 1965 ambapo tumesema kwamba Simba yeye alikuwa ameshachukuaga ubingwa, yaani alichukua ubingwa kwa mara ya kwanza 1965, ligi ya kwanza tu, msimu wa mwaka 65 Sunderland ndio ambao ndo Simba bwana akachukua. Twende 1966 Sunderland akachukua. Lakini tulipokuja 67, kuna timu ilikuwa inaitwa Cosmopolitan. Cosmopolitan bwana, wao wakajitwalia ubongo, wakajitwalia ubingwa, wakasepa na vitu, mambo yakawa namna hiyo. Lakini baada ya hapo sasa Yanga ilichukua mara 5 mfululizo. Oh. Mwaka 1968 Young African, mwaka 1969 Young African, mwaka 1970 Young African, mwaka 1971 Young African, mwaka 1972 Young Africans. Baba, mambo yakawa ni hatari. Lakini sasa mwaka 1973 Simba hawa hapa wakachukua, 74 Yanga wakachukua, 75 wakachukua timu moja ikiitwa Mseto. Maana hapo sio Yanga wala Simba.
Bana, Simba na yenyewe ikaja kulipa kisasi. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajui kwamba Simba ikaja kulipa kisasi cha kuchukua mara tano mfululizo kuanzia mwaka 76, mwaka 77, mwaka 78, mwaka 79, mwaka 80. Hiyo miaka yote ikachukua Simba. Lakini mwaka 81 Young African wakachukua ubingwa. 82 Pan African wakachukua ubingwa. 83 Young African. 84 Simba. Mwaka 1984, 84 Simba wakachukua ubingwa tangu walipokuwa wamechukua mwaka hiyo 80 kama ulivyokuwa umeona. Young African 1986 wakajichukulia ubingwa. Wakanoti 1985 wakachukua ubingwa. Kuna mwaka 1986 kuna timu inaitwa Tukuyu Stars ikaibuka beba ubingwa. 87 Yanga wakasema hamna hiyo, beba ubingwa. 88 Coastal Union, 89 Yanga kabeba. 1990 Simba, 91 Yanga, 92 Yanga, 93 Yanga, 94 Simba. Simba akachukua ubingwa bwana. 95 Simba tena, 96 Yanga, 97 Yanga, 98 Yanga hapa. Haya, lakini sasa kuna watu wanaitwa Mtibwa. Mtibwa bwana ikaingia katika historia ya kuchukua ubingwa wa karne ya 2020 21. Tunasema karne 20 na 21, yani 1999 Mtibwa Sugar, na mwaka 2000 Mtibwa Sugar. Kwa hiyo karne ya 20 Mtibwa Sugar bwana ndo wamechukua ubingwa. Ndo wanatufungia na mimi wanatufungulia tena karne ya 21 Mtibwa Sugar mwaka 2000 wakabeba. Wakati 2001 sasa Simba wakabeba. Bila mbili bwana Yanga. Kwa hiyo hapo ni kuchukua ya mara Yanga mara Simba mara Yanga. Bwana tukaja kuona kwamba Simba wakaja wakachukua mara tatu mfululizo. Lakini sasa Yanga wakarudi tena kuchukua mara tatu mfululizo. Yanga 2015, 16, 17. Yanga wanabeba tu. Yaani maana yake ile 16, 17 wakabeba. Lakini mapigo ya kuchukua mara tatu mfululizo yakarejea kwa Simba mwaka 2017, 18, 18, 19, 19, 20. Simba wakazidi kujibebea bwana. Kwa hiyo ukipita vizuri utakuja kuona kwamba jinsi gani ambavyo maubingwa yakaendelea tu kubebwa, mara ni Simba mara ni Yanga, mara ni Simba mara ni Yanga. Kwa hiyo unazidi kujionea na unazidi kuona kwamba jinsi gani ambavyo timu hizi mbili zimekuwa zikipambana, na timu hizi mbili mpaka leo wamekuwa ni watani wa jadi wa hatari hatari. Sasa nije kuzungumza kuhusiana na ligi hii inayoendelea. Maanake sasa mwaka jana ambao tumeona kwamba Yanga wamekuja wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC unbeaten. Maanake wamechukua ubingwa bila kupigwa. Lakini Simba na wenyewe kwa sasa wanazidi kuonyesha makali yao kweli kweli, wanazidi kukiwasha moto unaowashwa sio wa kawaida. Lakini yote kwa yote ni katika kuhakikisha kwamba unazidi kujipatia burudani moto moto. Simba na Yanga wanaendelea kuwa vitisho na wanaendelea kukiwasha, kuonyesha jinsi gani ambavyo timu hizi mbili zimekuwa zikionyesha upinzani wa hali ya juu. Kwa hiyo bana, nilikuwa nazungumza leo kuhusiana na Simba na Yanga, historia kwa ufupi, ndugu mtazamaji. Ni vile tu kwa sababu ya muda tunajitahidi vingine kuviskip, lakini timu hizi zimetoka mbali, na kama umekuwa makini umekuja kugundua kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo ni za muda mrefu sana, tangu 35 huko 36. Mambo ni fire, mambo ni moto, watu wanaonyesha uwezo, mambo yanakuwa ni mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa nipende kukaribisha ndugu mtazamaji, niseme tu ungana nami kwenye kipindi kinachofuata hapo mbele, na mimi nakwenda kukuelekeza mambo kibao bao. Usiondoke katika runinga yako, usiondoke katika video yako. Ngoja nikuletee kitu kimoja kabambe ambacho ulikuwa ukijui na wewe ukienda ukifahamu kuhusiana na hizi timu Utaendelea kujifunza zaidi. Karibu, endelea kuwa nasi. Subiri kidogo, tunakuletea kipindi kingine hapa hapa katika chaneli yako pendwa. Sasa wakati huu nikupe timu hizi mbili zinapatikana wapi, ili uweze kuelewa mambo yaweze kuwa mazuri. Simba Sports Club yenyewe ni timu ya soka ambayo ina makao makuu yake katika mtaa wa Msimbazi Kariakoo, katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini kama tulivyosema, iliyoshiriki ligi kuu Tanzania bara na ilipoanzishwa tangu ilipoanzishwa 1936, ilipokuwa ikiitwa Eagles Sunderland, kule tumeona McQueens, lakini mwisho wa siku mambo kawa hivyo. Lakini 1971 mambo yakawa hivyo na mambo yakawa mazuri kweli kweli. Sasa Simba Sports Club tumesema kwamba ni timu mojawapo ya mpira wa miguu iliyoko nchini Tanzania, ndio wapinzani wakubwa wa Yanga. Tumeona ni mabingwa, wamekuwa wakishinda mambo kweli kweli. Sasa Simba wanachezea wapi mechi zao za nyumbani? Mechi zao za nyumbani zinachezwa kwenye viwanja viwili, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ukimwona Simba yuko Uhuru, basi ujue kabisa hapo Simba anajiamini kwamba leo nipo nyumbani. Lakini pia Simba akiwa Taifa, ujue kabisa hapo anajiamini kabisa kwamba leo na mimi niko nyumbani. Mambo mazuri kweli kweli. Na kama unavyojua kwamba timu ikiwa nyumbani inavyo lazima ushindi lazima. Wenyewe si mmeona hapa katikati. Simba anacheza nyumbani ni anachapa mtu kweli kweli. Yanga anakicheza nyumbani anachapa mtu kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa mazuri sana. Sasa Yanga sasa. Yanga na wao pia ukiwaangalia vizuri unakuja kugundua hawa bwana Yanga wao ni Young African Soccer Club au wengine wanasema Sports Club. Bana, maarufu kama Yanga. Lakini ni timu ya soka nchini Tanzania ambayo tuliona kabisa ilianzishwa 1935. Na yenyewe imekuwa ikishiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini jina la utani sasa wenyewe wanajiita timu ya wananchi au wanajangwani. Hawa jamaa kwa kutamba hawa na wenyewe sio poa. Sasa Young African kwa ufupi ni kwamba kama nilivyosema kwamba Kiswahili wao wanaitwa Yanga. 35 walianzishwa. Uwanja wao wa nyumbani hawa washikaji Benjamin Mkapa bwana. Au unaweza kusema National Stadium, uwanja wa taifa huo. Mwenyekiti wao wa sasa anaitwa Mshindo Msolla. Lakini meneja Senzo Mazingiza huyo bwana. Lakini kocha ni bwana Nabi, mheshimiwa mkubwa yule. Imepata kuwa mabingwa bwana zaidi ya mara 27 nchini, lakini zaidi ya mara 5 kombe la mabingwa Afrika Mashariki na Kagame. Lakini katika ngao ya jamii Yanga na yenyewe imefunga Azam FC kwa jumla magoli 8-7, takriban mara 3 kwa Azam kukutana na Yanga, lakini mambo yakawa hivyo. Hao ni Yanga kama tulivyoona. Ukiangalia kwa makini unakuja kugundua historia za Simba na Yanga, ni vuta ni kuvute. Timu zinaendelea kufanya vizuri, mambo yanaendelea kuwa mazuri na kweli kweli mambo yanazidi kuwa bam bam. Haya basi nimalize kwa kukusomea msimamo wa ligi, kwa kukupa msimamo wa ligi, msimamo wa ligi 2022 hiyo NBC 2022-23, kwamba mambo yanaendeleaje. Bana, pale juu kwa sasa yuko Yanga, lakini Yanga, Simba na Namungo wana point sawa, ila Yanga ameshikilia juu pale kwa sababu Yanga na Simba like kama wako sawa, ila sasa Yanga anaongoza pale, lakini Simba anafuatia point 10 wote, goal difference 6, ila Namungo goal difference tunaona pale ni 3. Azam FC anashikilia namba 4 yeye kwa kuwa na point 8, lakini Singida yana point 8 pia, Mtibwa ana point 7, Ruvu Shooting ana point 6, KMC yeye ana point 5 bwana. Mbeya City wana 4, Tanzania Prison wana 4, Coastal Union wana 4, Geita Gold wana 4 pia. Polisi Tanzania sasa huku wako kwenye alama ya njano huku balaa, wana pointi 2. Kagera wana pointi 2. Dodoma Jiji nyekundu, hatari ya kushuka daraja, pointi 2. Ihefu ama wao wana pointi 0. Na huo ndio msimamo wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Mambo yako hivyo kama unavyoona, mambo yanazidi kuwa boom boom, lakini watu wanazidi kukiwasha kweli kweli. Na leo bwana ilikuwa ni mambo mazuri kweli kweli. TP Mazembe. TP Mazembe bwana walikutana na Azam, mambo yakawa hatari. Azam akajishindia bao 1, lakini TP Mazembe pia 1. Bao ikawa ni 1-1. Ili bado mambo yanaendelea kuwa hatari hatari. Mambo yanaendelea kuwa hatari hatari. Mambo ni boom boom. Basi nipende kusema tu karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako. Mambo yanaendelea kuwa mazuri. Kila ninapofikiria na tafakari namna ya kukutafutia vitu vizuri ambavyo kila siku utakuwa una enjoy na kuendelea kutufuatilia kwenye channel yetu. Sasa kwa wewe ambaye ulikuwa hujasubscribe sasa, fanya kusubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza tena, bonyeza tena, bonyeza tena, tuandike comment, tuandikie chochote, na sisi hatutasita kuhakikisha kwamba tunakupa kile unachostahili kukipata. Tuandikie comment, tuandikie chochote hapo. Inawezekana unataka kuzungumza, inawezekana unataka kutoa pia na wewe historia yako, lakini pia kuna jambo lingine ulikuwa unalijua zaidi kuhusiana na sisi, tuandikie kwenye email yetu, tuandikie hapo chini. Tuandikie tu sisi tutachukua na kwamba tutaweka hapa ndani. Inawezekana kuna jambo unatamani linafaa zaidi, unataka lizungumzwe hapa ili watu wengine wazidi kujua, usiache kutuambia, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya wananchi na wananchi wapo kwa ajili yetu. So hatusemi tu yale tunayojua sisi, ila pia tunasema pia yale ambayo wananchi wanayajua, wanayafahamu na wanaamini kabisa wenzao wakiyapata mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa bam bam. So nipende kukukaribisha tena, nipende kusema asante. Kuna watu hapa wananiandikia chini hapa, nasoma comment, mtu anasema kwamba ya Simba walikuwa wanaitwa Queens FC. Ni kweli, yes, Simba walikuwa wanaitwa Queens FC. Ananiambia SF 1936, nimeipenda sana hiyo historia. Asante, asante sana. Ananiambia jamaa anasemaje hapa chini? Nasoma comment yake hapa, anakwambia si safi safi. Asante sana kwa ambao mmetuandikia comment. Mambo ni mazuri. Endelea kutumia ujumbe mfupi wa maandishi na sisi tutausoma. Tupe historia ambayo wewe unaifahamu. Na sisi pia tutaisoma hapa ili ndugu mtazamaji uendelee kujua vitu vingi zaidi ambavyo unaamini kabisa na watu wengine wakivijua itakuwa poa. Anakuambia kwamba hujatuambia kwamba je, Queens FC ilidumu, hilo jina lilidumu kwa muda gani? Lakini pia umesema Thunderland, lakini pia umesema Eagle, ipi ilitangulia? Alo, kama nilivyosema hapo awali, ilianza kuitwa Queens FC, iliitwa Thunderland, baadaye ikaitwa Eagles, baada ya kuitwa Eagles ndio ikaja kuitwa Simba Sports Club. Okay. Mwingine ameandika maswali hapa, kuna huyo anasema kwamba umesema kwamba Yanga ilikuwa ya kwanza kuifunga Simba dakika ya ngapi? Aise, basi hukuwepo. Nimesema kwamba dakika ya 15 Yanga ilifunga bao la kwanza. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, na siku hiyo bwana mechi ikaisha kwa goli 1-0. Na nikasema kwamba kabumbu ilipoanza 1965 Simba ndo walikuwa wa kwanza kushinda, yani walikuwa ndo wa kwanza kuibuka mabingwa. Manake unapozungumzia mabingwa wa kwanza walikuwa ni Simba. Sunderland hao Queens FC walikiwasha siku hiyo, mambo yalikuwa ni bam bam, hatari hatari. Mambo yalikuwa ni bam bam, mambo yalikuwa ni hatari hatari. Bana, nipende kusema asante. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza.
Vitu ni vingi. Young Lunya anakwambia kichwa kina vitu vingi. Mambo ni mengi kweli. Basi nipende kusema tu asante. Chaneli yako hapa tunaendelea kukupa vitu kabambe, vitu vya moto. We mwenyewe tu lazima utakubali. Basi niseme asante, baki salama.